Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake anasema wa hadha al-mathalu fi qawli kathirin min ahli al-ilmi bit-ta'wili 'amun fi kulli man utiya al-Qur'an falam ya'mal bih. Mfano huu uliopigwa hapa kwa kauli ya wanawachuoni wengi katika watu wa tafsiri, mfano huu ni wenye kuenea kumwenea kila aliyepewa Qur'ani na akawa hakuifanyia kazi hiyo Qur'an. Mfano huu haumuhusu mtu mmoja, huo ni mfano wa kila mtu ambaye ameacha kuifanyia kazi Qur'an na hali ya kuwa amepewa Qur'an. Al-Imam Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala anasema dhahaba kathirun min al-mufassirin ila annaha nazalat fi rajulin min al-kan'aniyin, wameelekea wengi katika wanawachuoni wa tafsir kwamba aya hizo zimeteremka kwa mtu mmoja katika Wakanaani. Wakana fi zamani Musa alayhi salatu wassalam, na mtu huyo alikuwa katika zama za Musa alayhi salatu wassalam. Yuqalu lahu Bal'am ibn Ba'ur, inasemekana kwamba mtu huyo alikuwa akiitwa Bal'am ibn Ba'ur. Wadhakaru qissatahu, na wanawachuoni wa tafsiri wakakitaja kisa chake. Fakhalatuha wa ghayyaruha wakhtalafu fiha, wakakichanganya changanya, wakakibadilisha badilisha na wakatofautiana ndani yake. Akasema al-Imam Ibn Ashur mpaka afike kusema fala yanbaghi liltifatu ila hadha alqawli littirabihi wa ikhtilatihi. Kwa hiyo haifai kuitazama kauli hii kwa sababu ya mpapatiko wake na kuchanganyikana kwake. Na Ibn Jarir rahimahullah ta'ala anasema wasawabu min alqawli fi dhalika an yuqal, na kauli ya sawasawa katika hilo ni kusema inna Allah ta'ala dhikruhu amara nabiyahu sallallahu alaihi wasallam an yatluwa ala qaumihi khabara rajulin, kwamba amemwamrisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallama wasome jamaa zake habari za mtu ambaye kana Allahu atahu hujajahu wa adillatahu, Allah alikuwa amempa hoja zake na dalili zake na hoja na adilla zake. Wa hiya alayat. Wajaizu an yakuna alladhi kana Allahu atahu dhalika Bal'am, na ni jaiz pia kuwa huyo aliyepewa hizo aya anaitwa Bal'am. Wajaizu an yakuna Umayya, na pia ni jaiz kuwa huyo aliyepewa hizo aya ni Umayya bin Khalaf. Wala khabara bi ayi dhalika almurad, wala hakuna habari bi ayi dhalika almurad, kwa lipi katika hayo lililokusudiwa. Wa ayu rajulaini almaani yujibu alhujja, wala hakuna habari ni yupi katika watu wawili aliyekusudiwa, jambo ambalo linawajibisha hujja. Wala fil aqli dalalatun ala dhalika, ala anna dhalika almaaniya bihi min ay, fasawabu an yuqalu fihi ma qala Allah wa yuqarru bidhahiri at-tanzili ala ma jaa bihi alwahyu min Allah. Kwa hiyo hapa kuna mashaikh wakisomesha aya hii lazima wataje kisa cha huyu mtu anaitwa Bal'am ibn Ba'ur. Kinatajwa kile kisa kwa ufundi kabisa na kwa madoido. Tunaona kwamba haya imeshuka kwa ajili yake. Sawa. Lakini katika habari za Israiliyati pia isitoshe zina mpapatiko ndani yake na zimechanganywa changanywa. Alafu hao wenyewe walizitaja wamekhtalifiana kwenye kauli chungu nzima. Sasa kauli ya sawasawa katika mambo ya tafsiri kwanza ni kutokuhusisha kwa mtu mmoja. Kama aya inahitamili zaidi ya mtu mmoja, basi ienee hivyo hivyo, na yeye huyo atakuwa katika hao pia. Si aya imeteremka kwa ajili ya kila ambaye amepewa Qur'an kisha akaipindua Qur'an akaenda kinyume nayo, sawa? Kama ndi hivyo, kama aya zungumzia mtu basi yoyote. Kama kuna mwingine wamjua wewe utamtaja, basi na huyo pia yumo.
Kuliko kusema kwamba aya hii ni maalum kwa ajili ya fulani. Hilo linahitaji uthibitisho wa kimaandiko wenye kutegemewa. Kwa hiyo kisa cha Bal'am bin Ba'ur kimetajwa sana katika vitabu vinavyoeleza Israiliyat. Mwenye hashia ya Al-Jamal ametaja, nadhani Aswawi pia ametaja, na wengineo katika watu wa tafsiri hutaja habari kama hizi, lakini katika kuthibiti kwake hakuna uhakika wa hilo. Tumeelewana jamani? Wanasema huyo Bal'am Allah alimpa aya akawa anawaombea, akiomba dua na kubaliwa. Sasa siku hiyo watu wale wapinzani wa Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam walikuja kwake wakamwambia awaombee dua washinde dhidi ya Musa. Huyu nabii wa Allah alingania dini, yuko katika sawa. Alafu kwa sababu huyu ni mujabu dawa, anaitikiwa dua yake. Kwa hiyo wakamuomba, bwana tuombee dua bwana tumshinde yule. Wakamwahidi mambo tofauti tofauti, naye akakubali kwamba ombe dua kwa Allah Musa ashindwe na wale makafiri. Haya, atapona wewe. Kwa hiyo sema habari yake ilikuwa kama hivyo. Lakini alhasil, mtu akiwa amejua kitabu cha Allah kisha akakifanyia kazi vile inavyotakikana, Allah hawezi kumdhalilisha. Allah hatamdhalilisha hapa duniani wala akhira. Lazima Allah mnyanyue. Kwa maana yoyote ya kunyanyua unayojua wewe, lazima Allah subhanahu wa ta'ala akunyanyue ikiwa umesoma kitabu chake na ukakifanyia kazi kitabu chake kiukweli kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua. Lakini ukitaka kujinyanyua kwa hicho kitabu utaanguka. Kinyume sasa, eh? Yani sasa wewe umesoma hicho kitabu cha Allah, wajua, wasijua aya zake, lakini sasa ndio wataka kuwatawala watu kwa sababu wajua, wataka ukubwa kwa hizo aya, utaanguka tu. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua kwa hiki kitabu baadhi ya watu na akawatweza wengine, akawaweka chini. Sasa wataka wewe Allah akunyanyue au wataka kujinyanyua? Kama wataka kunyanyuliwa na Allah, simama katika mstari wake na kuwa ni mukhlis katika hilo, Allah atakunyanyua hivi tu. Na kama wewe wataka kujinyanyua mwenyewe, waona Allah achelewa, mimi nataka sasa hivi. Kwa hiyo waandaa mazingira ya kujikweza, na kweli ukajikweza juu ya waja wa Allah utaanguka, hunyanyuki. Sasa hizi ni nasaha kwa tulabu ilmi. Sisi matulabu ilmi na sisi walinganizi tunaolingania, aya hizi zinatuhusu kwa 100%. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, yeyote atakayenyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah atamnyanyua. Maana bwana, sisi tumesoma dini, lazima mtuheshimu bwana, tuheshimuni bwana. Wataka heshima ya nguvu nguvu, lazima watu wakuheshimu. Usipoheshimiwa wakasirika kweli kweli, kwa sababu watu wamekuita jina lako, bwana fulani, bwana shika adabu yako, mimi shekhe bwana, niite shekhe bwana. Wakasirika kweli kweli ndani ya moyo, kidhati kabisa. Yule hawezi kukupunguzia chochote, hakuita atakavyokuita. Wewe una elimu yako kuita wewe mbwa, hawezi kukutweza ikiwa Allah amekunyanyua, hawezi. Lakini hata watu wakuita al-alimu al-allama, wakubebe juu kabisa, wakupe vyeo vikubwa vikubwa, huwezi kupanda, hufiki kokote, hufiki. Si watu wana tabia pia, watu huyu waweza kukaa kikundi cha watu wakaamua kumkweza fulani, tumnyanyue, tumpe, huyu bwana, huyu ana elimu kweli kweli katika ulimwengu, huyu ni katika wanawachuoni wachache kabisa. Akija mwingine, naam, atilie mkazo hapo hapo, hafiki kokote.
Mmepanga tu nyinyi wenyewe mkweze mtu, sawa? Kwa hiyo suala la ilmu, kwa sababu mambo ya kilimwengu utukufu wake unatafutwa. Ukisoma ngazi hii utakwenda kwenye ngazi hii, utakwenda kwenye ngazi hii, ukifanya ngazi basi mpaka wafika hapa, wapewa cheo kwamba wewe umefika hapo. Haya, wataka nini baada ya hapo? Ushapata, kwa sababu ni mambo ya kilimwengu. Hao hao waliokunyanyua wakakuweka hapo, siku ukiwaudhi watakuporomosha, watakuweka huko chini kwenye shimo, kwenye mtaro huko. Sio wamekunyanyua, utakugaragaza kabisa huko, una maana. Lakini sio jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye ndiye ananyanyua na yeye ndiyo anayewashusha watu. Kwa hiyo pia usishindane kwamba mbona fulani hivi, mbona fulani hivi, usishindane. Ni kisma cha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anayajua zaidi yaliyomo ndani ya nyoyo, zile siri. Kwa hiyo yeye Allah anataamali na nyoyo za waja wake na matendo yao. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada. Alhasil, tukitafuta dunia kupitia dini tutafeli, lakini Allah hawezi kukunyima dunia kwa sababu ya kushika dini hata siku moja. Anayedhania hivyo atakuwa huyo hana akili timamu, kwamba wewe utaikosa dunia yako kwa sababu yaipigania dini, hilo haliwezi kuwa. Lakini kuipigania dunia kwa jina la dini ni hasara. Ndio ile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wama kana ata'u rabbika mahdhura انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayaanguki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule ambaye anaitafuta dunia, yeye anajua kwamba wewe watafuta nini. Kwa nini umekwenda kusoma mpaka ukafika hapa, alafu wasoma hapa, alafu wafika hapa, wataka nini wewe? Aha, kumbe ataka dunia. Allah ajua sasa, atafuta hishma, hishma ya ukoo, hishma ya kijiji na mji, hishma ya kabila. Ajua huyo kabila yetu bwana lazima patikane wasomi bwana, kuna tuje. Kwa hiyo ataka hishma, ataka mali, ataka ajira. Aha, sasa anataka ajila kwa maana dunia, tutamharakishia yeye, ajalna lahu fiha, tutamharakishia yeye katika hiyo dunia, tutampa sisi katika hiyo dunia. Atakayepewa nani? Ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, tutampa kile yule tunayemtaka tunachokitaka. Si ndio maana kuna watu wanahangaika watafuta, alafu vile wanavyovitafuta wamekuta hawakuvipata, wakapewa vingine ambavyo hawakuvitafuta wao, sababu ulikuwa watafuta dunia. Sasa Allah ana khiari kukupa kiasi anachokitaka na kumpa anayemtaka. Ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Kwa hatima yake itakuwa ni jahannam. Waman arada al-akhirah, na yule aliyekusudia akhirah hasa kwa dhati yake kwamba yeye anafanya hivyo lillahi rabbil alamin. Waman arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha, na akhira ile akaihangaikia kwa mahangaiko yake, kwa njia zake. Waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Amehangaikia akhira na yeye ni mu'min, basi hao yale mahangaiko yao ni yenye kukubaliwa. Lakini pia ujue kwamba kullan numid, kila kundi moja katika hao tutawapa, haulai wa haulai, hili kundi hili lenye kutaka dunia na hili kundi lenye kutaka akhira, kila mmoja tutampa min atai rabbik, katika kipawa cha Mola wako. Tafuta dunia, tafuta akhira, utapata tu.
Wama kana ata'u rabbika mahdhura. Lakini undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, tazama namna tulivyofadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Huyu yuko chini, yule yuko juu kabisa. Lakini wala al-akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, akhira ndio kwenye daraja kubwa zaidi na ndiko kwenye kufadhilishwa kukubwa zaidi, sio duniani. Tumeelewana? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala watakiwa wewe muombe sana akupe ikhlas, ufanye amali kwa ajili yake, hasa hii ilmu. Ilmu ni katika vitu fitna mtu akivipata, kwa sababu sharafu yake ni kubwa. Nikisema fitna kusudia mtihani, ilmu ni mtihani mzito, kwa sababu sharafu ya ilmu ni kubwa. Sasa shaitani akikujia akakuchezea, anakutoa katika njia ya sawa sawa. Lawa lengo lako wewe ni dunia, lengo lako ni ukubwa, lengo lako wewe ni sifa, watu wakusifie, kila unaposifiwa waona raha mwenyewe, waongezee na sifa nyingine za ziada kwamba hizi hamzijui, ili watu waendelee kukusifu zaidi. Lakini ukitaka akhira, Allah anakuwafikisha katika dini yako. Taufiki ina maana nyingi, anatia baraka katika umri wako. Angalia maimamu wamepita na umri mdogo, wamefanya kazi kubwa, baraka ya umri. Wamepata baraka katika kauli zao, maneno yakiwekwa yanaingia katika mahala pake, yanaleta athar. Maneno haya haya anaweza kuzungumza huyu akawa amezungumza porojo tu, ushapita, hana athar, kwa sababu mwenyewe hana athar mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nimerefusha maneno kwa sababu haya maneno yaliyotajwa hapa yanatuhusu. Haya, namalizia kidogo sababu muda umekwenda. Man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi, basi yoyote ambaye Allah atamuongoza huyo ndio aliyeongoka hasa. Man yahdi Allahu, basi yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza, Allah akampa hidayah akamwafikisha juu ya hilo, fahuwa almuhtadi, basi yeye ndiye mwenye kuongoka. Waman yudlil, na ambaye atampoteza. Wengine wasema atamwachia apotee, la, atampoteza Allah, la yuwafiquhu li ta'atihi, akawa hakumwafikisha kwenye taa yake. Faulaika humul khasirun, hao ndio waliopata hasara, hao ndio waliopata hasara. Sawa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hapa anaendelea bila kutoa maelezo marefu. Walaqad dhara'na li jahannama, hakika wallahi au ninaapa, walaqad dhara'na li jahannam, ninaapa tumeiumba kwa ajili, tumeiumbia jahannam. Dhara'na li jahannam, tumeiumbia jahannam kathiran min aljinni wal ins, wengi katika majini na watu. Ile jahannam imeumbwa, imeumbiwa watu wengi na majini wengi. Viumbe hivi vitaingia katika jahannam. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana wao nyoyo za kufahamu, lakini hawafahamu kwazo, hawafahamu kwa nyoyo hizo. Tumewapa nyoyo za kufahamu, lakini wao hawafahamu kwa nyoyo hizo. Walahum a'yunun, na wana wao macho, la yubsiruna biha, lakini hawaoni kwa macho hayo. Macho yao hayawafanyi wakataamali aya za Allah alkauniya, wakajua haki. Ni macho tu yamekaa kama magololi pale, hayawatambui haki, yatazama tu hivi, lakini haki hawaioni. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana wao masikio hawasikii kwa masikio hayo. Yani wao walionao ni mashikio, si masikio. Unajua mashikio kama vile ya kapu, vitu vya kushikia. Maana wao hawasikii haki, kwa wana vishikizio wao hao majini na watu, lakini wanakusudia makafiri. Ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama. Bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi, kwa sababu wamepewa nyoyo za kufahamu lakini hawazitumii.
Kwa hiyo wao wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, na hao ndio walioghafilika, na hao ndio wenye kughafilika. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, na ana Allah majina mazuri, basi muombeni kwa majina hayo. Maneno mazuri kabisa ya Allah subhanahu. Walillahi alasmaul husna, na ana Allah majina mazuri, fad'uuhu biha, basi muombeni kwa majina hayo, tumieni majina hayo kumuomba Allah. Samma Allah subhanahu asma'ahu bilhusna, Allah ameita majina yake kwa alhusna, liannaha hasanatun fil asma'i wal qulub, kwa sababu ni mazuri katika nyoyo, katika masikio na nyoyo. Fa innaha tadullu ala tauhidihi, kwa sababu majina yake yanafahamisha juu ya kumpwekesha yeye, wa karamihi, na ukarimu wake, wajudihi wa rahmatihi wa ifdalihi, kama anavyosema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Kwa fad'uuhu biha, basi muombeni kwa majina hayo. Ashanqiti anasema bitilka al-asma'i ka an taqula ya Rahman irhamna. Al-Imam Shanqiti anasema kama vile kusema ya Rahman irhamna, muombe kwa majina hayo eh? Ya Rahim irhamni. Baadhi wanawachuoni wanasema useme ya Rahim irhamni, ya Raziqu, pia kusema au ya Razzaqu urzuqni, ya Hakim uhkum li, lakini huwezi kusema ya Hakim ighfir li, tofauti. Sawa. Ya Razzaqu irhamni, huwezi sema hivyo. Ewe mwenye kuruzuku ni rehemu, la, ni jaiz, lakini yaendane ile majina asma Allah mutalazima, ni jaiz kufanya hivyo, lakini kwa sawa sawa uombe majina hayo, ya Rahman irhamni au irhamna, sawa. Ya Raziq, ya Razzaq urzuqna, ya Hafidh ihfadhni, ya Latif ltuf bina, sawa. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na waacheni wale wenye kukengeuka, wale ambao hukengeuka kuachana na majina yake. Waacheni wale ambao wanakengeuka kuachana na majina yake. Sawa. Imam Ibn Uthaymeen anasema rahimahullah, waqad dhakara ahlul ilmi lililhadi fi asma'i llahi ta'ala anwa'an, wametaja wanawachuoni kwamba ina ilhadi katika majina ya Allah aina mbalimbali. Yajma'uha an taqul, inakusanywa hiyo ilhad na kusema huwa almailu biha amma yajibu i'tiqaduhu fiha, ni kumili katika hayo majina kwa kuacha kile ambacho kinapasa kuitakidi katika majina hayo, au ma dallat alayhi min as-sifat. Hiyo ni sehemu ya kwanza na ya kwanza katika aina mbalimbali. Aina ya kwanza inkaru shay min al-asma, ni mtu kupinga kitu katika majina ya Allah. Allah Ar-Rahman sema sio Ar-Rahman, hilo sio jina lake, ukakataa. Aina ya pili an yusammi Allah subhana bima lam yusamma bihi nafsa, ni mtu kumuita Allah kwa jina ambalo hakujiita yeye, ukamuita Allah kwenye la baba, baba au babu, mzee, ukamuita Allah kwenye hilo jina kama hilo, Allah hajajiita namna hiyo. Na aina ya tatu an ya'taqida anna hadhihi al-asma dalatun ala awsafi al-makhluqin, kuitakidi kwa majina haya yanafahamisha juu ya sifa za viumbe, au kuchukua katika majina ya Allah, kuchota ukayapa majina ya Allah masanamu. Kama ukachukua neno Allata kutoka kwenye ilahi ukasema ukamwita sanamu Lat, au Al-Uzza min Al-Aziz, au Manah min Al-Mannan, Al-Mannan. Hii ni ilhadi kufanya namna hiyo, sawa. Kwa hiyo hilo halifai. Kwa hiyo waache wale ambao wanafanya ilhad, na wengine badala ya kumwomba Allah kwa majina yake wanawaita watu, ya fulan ighfir li au ud'u Allah li mayit. Anaacha jina la Allah, anaita jina la mtu, jina la mayit, jina la shekhe wake, anamuita sasa ya Hussein. Allahu almusta'an. Sema ya Allah. Wewe katika jawfi al-layl, katika usiku umesimama kisimamo, waanza kuwaita watu majina yao, waacha Allah ahsanul khaliqin.
Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Hii ni ilhad. Kwa hiyo wanafanya ilhad, sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale walioyatenda. Tatosha kwa leo. Tuko tuendelee, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqqi wa bihi ya'dilun. Au tumalizie hapo eh? Haya, tumalizie aya hiyo. Wa mimman khalaqna, na kuna katika tuliowaumba, ummatun, kundi, yahduna bilhaqi, wanaongoza kwa haki au wanaongoza kwenye haki, wabihi, na kwa hiyo haki, yaadilun, wanafanya uadilifu. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao wamezikadhibisha aya zetu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawavuta wao kidogo kidogo kwa namna ambayo hawaijui. Tutawavuta kidogo kidogo, tutawapa tu, tutawapa tu. Wa umli lahum, na wape muda wao. Inna kaidi matin, hakika vitimbi vyangu au hakika adhabu yangu ni madhubuti. Inna kaidi matin, hakika adhabu yangu ni madhubuti. Kaidi pia ina maana ya adhabu lakini pia kwa maana ya vitimbi. Hakika vitimbi vyangu ni madhubuti. Insha Allah tutakuja kuanza ya 184, awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinna in huwa illa nadhirun mubin. Tutakuja kuanzia hapo insha Allah.